In us. Praise be to God. He is our feet. He is our life. Lakini watu wengi hawajashika hii ya kwamba wakati unatembea hata kwa barabara, if you are in Christ, ni yeye anakusaidia kutembea, ni yeye anakusaidia kuketi, ni yeye anakusaidia kuongea. Hallelujah. And the Bible says he is our move. Hallelujah. Na katika neno lake Biblia inasema Daudi alisema hata katika utelezi alifanya miguu yangu isiteleze. Who? Jesus. Atuwekaga banabano, sijui Kiswahili tunaweza tumia nini. Yesu anafanyika zile banabano, wacha nitumie hiyo jina ya gari. Anafanyika miguu yako haitateleza, anafanya utembee kawaida. Hallelujah. But the problem we have today, Christian, hatushiki ya kwamba Jesus is your move. Jesus is your walk. Praise be to God. Jesus is your everything. Na ndio unasikia Daudi, Mungu alipendezwa na Daudi because Daudi hata kama hakuwa wakati wa Kristo, alimtegemea Yesu kama alikuwa anaelewa kuhusu Jesus. Because always David was mentioning Jesus now and then. The Lord is my shepherd. Jesus is our shepherd. Praise be to God. Hata kama niko katika in the darkness pit, Jesus is there. Amen. Lakini siku hii watu wanapenda kujitegemea, watu wanapenda kukaa kivyao. Praise be to God. Watu wanapenda kuona kama ni nguvu zao zinafanya wa move ama waende next level. No, no, no. It is Jesus ambaye anakusaidia kuendelea. Amen. On Wednesday I was telling people, hata kuamka, Bwana Yesu asifiwe, hata kuamka kwa usingizi ni Yesu huwa anakupea hiyo nguvu ya kuamka. Si ati ni kukula vizuri, si ati ni kukaa vizuri. Jesus is the one ambaye anakusaidia kuamka because he is our life. Praise be to God. Kwa nini amesema for in him we live, for in him we move? Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yake yeye tunaishi. Nani? Yesu. Tunakwenda. Amen. Na kuwa na uhai wetu. Ambia mwenzako, hauwezi ishi bila yeye. Hauwezi tembea bila yeye. Hauwezi kimbia bila yeye. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, ni vile huo wimbo sijaushika vizuri, anasema aheaga magũrũ makwa hinya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Bwana Yesu asifiwe. Aheaga magũrũ makwa hinya. Amen. This season, kupitia neno la mtumishi wa Mungu, ametuambia ya kwamba Mungu ametupatia nguvu ya kukimbia hata kwa milima. Amen. We are not struggling anymore if at all we believe in Jesus. Na ni wewe mwenyewe utaamua ya kwamba Baba ameweka miguu yangu mbio, Baba ameweka kazi yangu mbio, kazi yangu haitasimama tena. Amen. Sitachekelewa tena. Haleluya. Jamii yangu itaendelea, watoto wangu wataendelea, bwanangu ataendelea, hata kama huoni dalili. Bwana Yesu asifiwe. Elijah pale mlimani wa Karmeli. Amen. Elijah alifanya nini? Aliambia mtumishi wake, enda. Unajua Elijah alifika mahali Sasa ni kuomba. Aliweka mguu hata katikati ya miguu yake akainama. Akaambia, hebu enda uangalie kama kuna mvua. Praise be to God. But let me tell you, mtumishi wake aliona kawingu tu kanakaa mkono. Aliona kakitu kanakaa mkono. Akakimbia akamwambia, mtumishi wangu, nimeona kakitu kanakaa mvua, kanakaa mkono wa mtu. Praise be to God. Kakitu kadogo tu. Can you imagine ukiona kamkono haka kangu kwa ile milima ya Tharaka, uone tu kamkono, ni nini hiyo? Hata huoni vizuri, lakini unakaona. Praise be to God. Vile tu mtumishi wa Mungu Elijah alisikia, aliambia Ahab, tafadhali, ile mvua itagonga hapa, kimbia uende kabisa. But I thank God because Jesus is our move. Alipatia Elijah mbio. May you receive that mbio. Pokea hiyo mbio. Yaani Mungu aliweka miguu ya Elijah. I was thinking about that. Hebu niambie kama unaweza kimbia kuliko tiger. I think tiger ndio inakuanga na mbio zaidi. Ama farasi. Lakini Elijah alikimbia akafika mbele ya Ahab. Hakunyeshewa. Praise be to God. Natangaza ndani ya maisha yetu, natangaza kwa yeyote anayenisikiza, natangaza kwa hili kanisa ya kwamba Mungu anatia miguu yetu mbio. Tutakimbia mpaka mji ujue kuna jambo tofauti limefanyikana. Kwa sababu gani? Jesus is our move. Jesus is our move. Jesus is our life. Jesus is our whole being. Praise be to God. Watoto wetu hawatachekelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hii mambo watu huwa wanaangalia sana sana. Wanaangalia the background. Amen. Yaani ka background ka kwenu, unaona hata hakana geti ya gari. Si ni kweli? Unaona pengine hata hakana mtu ambaye alisoma. But I tell you one thing. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hananga hiyo. Aliambia huyu kiwete, I'm your move. Ni mimi miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na maswali, wachana na standard. Mimi ndiye miguu yako. Simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wakamuuliza, kwa nini? Nani huyo? Akawaambia hata sitaki kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kujua. Mimi nimeponywa. Kwa sababu aliponywa wakati wa Sabbath. And Jesus is our rest. Yesu alimpatia pumziko. Na today Jesus is our rest. Akikupatia pumziko ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawananga pumziko. Praise be to God. Kuna watu hata wako na millions lakini hawana pumziko. Kuna watu ambao hata akienda kwa kazi yake lazima atake ku apply his strength. Okay? Naweza kukuuliza leo, ni nani huyo? Kwa mawazo ya ukawaida unaitanga customer? Kuja hapa kwangu. Siku hizi kazi zimefanana, si ni kweli? Unakuta duka iko hapa, duka iko pale, duka iko hapo, hospitali iko hapa, ingine iko pale, clinic. But husimamangi na microphone. You just come, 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 come. Kuja ununue hapa unless wale wa soko. But God command people to your business. Anawatia miguu yao haraka. Wanakuangalilia tu kwa business yako. Watu wanaanza kusema huyu anatumia kitu, lazima huyu akuwe ameweka kakitu pale. Kwa nini customer anaenda kwake? But they don't know that Jesus is your move. Jesus is your business. Jesus is everything in your life. Kanisa, wacheni niwaambie, hebu mtazamie Yesu, hebu mtegemee, hebu mtazamie, atakupatia speed. Hallelujah. Kuna mtu mmoja Aliyekuwa anatembea, ni kastori kanapeanangwa. Si mnajua wahubiri lazima wawe na kastori. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea. Sasa akaona steps. Si tunatembea hivi? Tunatembea, akaona step nyingine hapa, wanatembea, wanatembea. Lakini one day akaona step moja. Akauliza, kwa nini naona step moja na tulikuwa naona step mbili? Hapo ndipo Yesu akamtokea akamwambia, unaona katika hiyo step moja ni mimi. Mahali nilikuta hauwezi tembea, mahali nilikuta kuna uhatari, nilikuchukua nikakuwekelea kwa bega zangu, nikakubeba beba. Today mahali kuna shinda, mahali kuna ubaya, Yesu atakuwekelea kwa mabega yake, akubebe, akufukishe the other side, akupatie speed ya kukimbia. Maadui wakikuangalia wanashindwa, na amepotelea wapi? Praise be to God. Amefika huko aje? Na tulikuwa tumemtega, tulikuwa tumemwekea mitego. Ni aje amekimbia? Ni aje ametajirika? Ni aje amekuwa na amani kwa jamii yake? Na tulikuwa tunatarajia jamii ishe. Why? Jesus is your life. Jesus is your move. Jesus is your whole being. Ni yeye anafanya kazi ndani yako, ni yeye anatembea, ni yeye anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema hii, wengi wanauliza sasa tusilime ama tuende kazi? No, no. Enda lima kabisa. Hata sisi huwa tunalima, but we just focus to Jesus. Leo hii nikuulize, hata ulime kukose kunyesha, utafuna? Hata ulime eka 100 kukose kunyesha, kukose mvua, niambie leo hii ni nani atakayefanya kunyeshe? It is only God. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is good kuelewa sio wewe, sio nguvu zako zitafanya ukimbie. Elijah alipata mbio ya kasi. Praise be to God. Alipata mbio ambayo hakuna mtu leo hii anaweza kimbia. I thank God because of Wakalenjin. Na ninashukuru Mungu hata Wameru wanakimbia siku hizi. Si ni kweli? Ninashukuru Mungu hata Wajaluo wanakimbia. Tema, why? Pengine kuna mtu ameambia Bwana, my legs are for Jesus. Amen. Unajua kuna watu hapa watoto waliombewa na mtumishi wa Mungu, wakaambiwa na hii miguu yako ikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini hivyo, huyo mtoto anaweza kimbia na siku moja awe baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi si wanakimbia tu, mnafikiri ni nguvu za nani? Wewe jichukue tu uniambie msichana anakimbia na anamaliza race na dakika chache tu. That is the, na wakimaliza, I like those girls or boys. They always say it is God. Amen. Kanisa, wacheni niwaambie, if you believe in Jesus, he will make you to learn faster than your siblings. Amen. Yesu atafanya miguu yako, if at all you depend on him, atafanya miguu yako ikimbie kwa urahisi. Itafanya kazi yako ikimbie kwa urahisi. Itafanya mbuzi zako siweze kuzaa kwa haraka. Haleluya. Unajua Jacob wakati alienda kwa Laban na nko yake, si mnajua hiyo story? What happened? Zikazaa sana. Lakini Mungu akampatia, even in your mind, God can give you a quickness in your mind to think haraka. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria kwa haraka, anakupea haste of thinking. Praise be to God. Unakuta ya kwamba jambo ambalo umelifikiria linaenda kwa haraka. Amen. Jacob aliambia anko yake, hakuna shinda, tusisumbuane anko. Akaingia kwa nyumba yake. Mungu alimpatia haste ya mafikira. Akamwambia enda kwa maji, Weka paka maji rangi. Akaenda kwa anko yake akamwambia, anko, zile mbuzi zote zitakuwa na colors, sasa ndizo zitakuwa zangu. Okay? Na ng'ombe. So alipewa haste of thinking. God can give you something to think very quick. Usikie, hebu nilishe layers 5, si mingi, 5. Useme nitaweka layers ama 10. Hizo kuku zizae mayai, mayai uanze kusupply kwa maduka. Bwana Yesu asifiwe. Jacob alipewa haste in his mind. Akaenda pale akapakapaka rangi, akaweka miti kwa maji. Ng'ombe ikienda tu kunywa maji inafikiria tu kuzaa. Mbuzi ziko na makarakaras rhymes. Zikazaana. Jacob hakuwa anaelewa what is happening. Naona ziko na colors, naona ziko na colors. Bwana Yesu asifiwe. May you receive haste in your mind, in your thinking, ya kwamba hata kama pengine ni kazi yako, Mungu akupea ideas ya kufanya haste to receive your blessings. Bwana Yesu asifiwe. Laban akamuuliza, haya, kumbe kuna kitu Mungu aliweka ya haraka, ya mbio kwa mawazo yake. Zake zikazaana. Sasa akamwambia, nikosi tumemalizana. Sasa nichukue zangu niende. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. May God give you haste. Akupatie jambo la haraka. Amen. Jambo la haraka la kufanya upate pesa mingi, upate kuendelea, upate elimu. Praise be to God. Kama ni wale wako shule, Mungu awapee haste, haraka ya kushika masomo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nasema kama saa hii ndio ninasoma, ningeshika kichwa yangu niiambie, wewe shika masomo haraka in Jesus name. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? You have the mediator. You have Jesus. Amen. Who is everything. Hallelujah. Tumeelewa sasa. Saa hii tumeelewa how he is. I thank God for this church kwa sababu Yesu amereveal his word to us about Jesus Christ. Anaweza fanya ukimbie mbio kuliko watu wenu. Anaweza fanya ufanye mambo makuu kuliko watu wenu. Lakini ni kwa nini hatufanyi? Because of doubt. Because of not trusting in God. Amen. Tunaegemea nguvu zetu. Wale walikuwa pale kizimani, Bwana Yesu asifiwe, walifanya nini? Walikuwa wanategemea watu wao. Lakini Yesu alikuja kuwaonyesha ya kwamba yule atakayeniegemea, I will make him to move. Kanisa, wacheni niwaambie, egemea Yesu, atumie miguu yako kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Miguu yako itaongozwa kwenda kwa wale watu wako na hatima yako. Haleluya. Miguu yako itaongozwa kwenda mahali kuna baraka yako. Miguu yako itaongozwa kukimbia mahali baraka zako zimefichwa silini. Praise be to God. But the problem we have, tunaegemea nguvu zetu sana. Si ni kweli? Mtu anaona hii kazi yangu nitaamka saa 11. Nitaenda nifungue. Na unaweza hata fungua saa 11, lakini mpaka saa 4 ndio unapata customer wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini can you focus to Jesus? Amen. Unaweza hata kuja kwa maombi kama yenye tumekuwa nayo na uende ufungue kazi saa 4 na customer wamekuwa wamekupangia laini pale, wanakugojea ufungue, because your trust is in Jesus. He is your move. He is your life. He is your whole being. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna neno liko hapa. Unajua watu wengi hawasomangi hii Biblia, hii scripture ama Song of Solomon. Amen. Ilinifurahisha sana. Unajua watu wengi huwa wanafikiria ati hii ni ya mapenzi. Hii kitabu ina reveal more about the church. Amen. Na hebu fungua katika Song of Solomon Verse 8. Amen. Verse 14. Amen. Inasema, unajua hata haisomangwi sana. Kuna watu wanairukanga. Praise be to God. Inasema, hebu nitafutie hii fashion yako, make haste. I think Morgan, because inasema make haste my beloved. Amen. And be thou like to aloe or a young hart upon the mountains of spices. Amen. Hebu tuweke na Kiswahili. Kiingereza inasema my beloved. Praise be to God. Jesus today is calling sisi ni wapenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukimbie mpendwa wangu, nawe uwe kama paa au ayala juu ya milima ya manukato. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lilisema ya kwamba yeye ndiye hupatia ayala mbio, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Anakimbia milimani. Biblia ikatuambia atatupatia nguvu kama ayala, tukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aheaga magũrũ makwa hinya, ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia nguvu. Sasa hapa katika wimbo ulio bora inasema ukimbie mpendwa wangu. Kimbia leo hii. Wewe ni mpendwa wa Yesu. Anakuambia kimbia. Kimbia kama ayala. Usiogope. Niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia na usiogope. Pa. Amen. Ni yeye hutupatia mabawa. Nimewaambia huyo mtu alienda hali akaona hii ni step moja. Yesu akamwambia I was with you, nilikuwekelea kwa mabega nikakuvukisha ile side. Sasa anakuambia kimbia kabisa, maadui wako hawatakuona. I declare today, mpendwa wa Yesu. Amen. Sijui kama unafurahia. Naweza tumia Kiswahili gani? Mpendwa wangu. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine mtu akikwambia, oh my beloved? Unaongea tu na mtu akwambia, oh my beloved, today I have something to tell you. Unasikianga aje? Bwana Yesu asifiwe. Today Jesus is telling us, kimbia, ukimbie mpendwa wangu na usiogope. Nimekupatia nguvu kama paa ama ayala. Bwana Yesu asifiwe. Ukimbie milimani na hautanuka. Unajua ukikimbia sana mtu akifikanga mwisho pale ananukanga jasho. Anakwambia juu ya milima ya manukato. Bwana Yesu asifiwe. Milima ya manukato ni nini? Hata ukikimbia na hiyo mbio, amekurembesha, amekupatia neema. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo milima unaona pengine hutaweza kufika, yeye anakupatia manukato mazuri. Anakufanya uendelee, anakufanya upae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa, nataka kusema nini? Na yeyote anayenisikiliza, let us focus to Jesus. He is, narudia tu pale, he is our move. He is our life. He is our whole being. Miguu yetu, Bwana Yesu asifiwe, ni yeye anafanya itembee. Ni yeye aliwezesha yule. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye alimwezesha atembee. Kama ilikuwa nguvu ya huyu mtu, si hata yeye angejitumbukiza. Lakini Yesu alimwambia, mimi ndiye nguvu zako, mimi ndiye miguu yako, mimi ndiye maisha yako.
Even today, Yesu anakuambia, mimi ndiye maisha yako, mimi ndiye kutembea kwako, mimi ndiye kufikiria kwako. Even that idea that you think na unasema, hey, mimi huwa nafikiria hata kuliko watu wengine. No, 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 no. It is Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Who give you that haste. Bwana Yesu asifiwe. That haste. Bwana Yesu asifiwe. Ya kufanya mambo hata haina watu wengi. Hallelujah. And when you allow him, atakuwa anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anakupatia nguvu. Atakuwa anapea miguu yako uweza wa kukimbia. Praise be to God. Ataweza kukupatia hekima hata ya matoleo yako in the church. Praise be to God. Unajua watu wengi huwa nafikiria matoleo kanisani ni kitu ya kawaida ama ni it's a church plan. But let me tell you, even the haste of your giving, Jesus can give you that haste. Ya kwamba unasikia, hebu niwaulize kitu moja, kuna mtu anasikianga I have to give. Nima? Si ni kweli? Jambo likisemwa, yes. Lingine likisemwa, yes. Lakini kuna mwingine hana hiyo haste. Yeye maisha yake hainanga mbio ya utoaji. Si ni kweli? Na let me tell you, that person anajikutanga hana kitu kwa mfuko. Is it true, church? Huyo mtu hananga kitu, but look upon that person ambaye ako na haste. Mungu amempatia haste ya kumtolea, ya kugive even to the community. Mungu anafanyanga kila wakati uko na kitu kwa wallet, kila wakati uko na pesa kwa mfuko, because you can hear. Hata leo mtumishi wa Mungu anaweza simama aseme kuna kitu tunatoa, unasikia yule mtu amesema yes, I'm giving. Even the haste of giving. Praise be to God. Let us receive that haste. Hallelujah. Unajua watu wanapenda sana mbio ya kufanya mambo zao. Si ni kweli? Mbio ya kazi, mbio ya kupokea, mbio ya kwenda na ndege, mbio ya kuajiliwa. But the other things, unakuta mtu yule hana mbio. Mbio ya kukuja kanisa mapema. Amen. Eh? Unakuta anang'ang'ana. Anaenda kanisa kama tortoise. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa msichana, kuna kanisa tulikuwa tunaenda Nairobi. Pale kwa gate, unaona mama ameenda bio, bio, asikose kiti, because utakosa kiti. And I'm declaring, wakati huu Mungu amesema ni wakati wa mbio. Nakwambia utakimbia pale ili usikose kiti. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Utakimbia usikose kiti kwa sababu kutakuwa na haste ya Mungu kuleta watu katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Sisi tunamwangalia Yesu. Amen. Kuwa na hiyo haste ya mambo ya kiroho. Haleluya. Kuwa na hiyo mbio, pokea mbio hata ya mambo ya spiritually. Kuwa na mbio. Wacha kuenda pole pole. I wonder, watu wengi, sorry to say, hata kanisa anaendaga kama mtu ambaye hana, Anasukumwa. Lakini wacha aende kwa kulima. Saa hii kunanyesha. Ninakutana na wamama na vitangi na majembe na kiondoo kimewekwa thamos na chakula, na haendi pole pole. May you receive haste. Pokea mbio hata ya kwenda kusikia neno la Bwana. Pokea mbio hata kwa masikio yako kushika neno la Mungu liweze kukusaidia. And that why Mungu ametupatia wachungaji. Unajua kuna watu hata hawana haste ya kusikiza neno la Mungu. Wanakaanga tu, hata mkitoka pale nje.
Hana haraka ya masikio yake kushika neno. Enda pale nje leo uulize mtu, na by the way leo neno lilikuwa linasema nini? Miraculous progressing. Amen. Even in that mind of yours, because you are renewed. Pokea hiyo miraculously progressing, ya kwamba ndani yako katika mambo ya uungu una progress. Wacha kukaa tu pale na lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kuomba unasema la mashada, ha? La makuta, hivyo tu, haujawahi jazwa na mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika mahali inakwama, tell the Lord, I receive the grace even of progressing in the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaitwa kanisa ya kiroho ya kunena lugha mbili. Mitume walipokea hiyo neema, walinena na lugha mpaka watu walikuwa kwa hiyo kijiji wakasema wamelewa. Natangaza neema ya kuendelea na kuenda na mbio katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta hata katika maombi, hata katika fellowship, unakuta ni watu wachache, because people they don't have that haste of serving God. Lakini wimbo ulio bora inasema ukimbie mpendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nafasi ya kukimbia. Tumepewa nafasi na Yesu ya kukimbia na kupokea baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walikuwa mbele yetu, we are more better than them. Praise be to God. We have the grace. We have the grace to progress. We have the grace to move on. Hallelujah. This week nimemwambia Bwana, I receive the grace to progress. Amen. I receive grace to move faster. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kumove. Wacha kukaa tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiwete angeponywa, lakini aseme wacha nikaakae hapa nione watu wakikuja kuponywa. Lakini yeye wakati tu alisikia nimepona, alienda bio, kwa sababu alijua huyu Yesu ambaye amefanya miguu yangu itembee na amesema nitembee, hebu niende. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa, lakini ukisoma hapo mbele Biblia inasema after that huyo mtu walikutana na Yesu kwa hekalu na akamwambia, yes, ni mimi nilikuponya, lakini usifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Even in the haste, hata katika mbio unaweza kimbia sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupee mbio ya kasi. But kumbuka, ukifika pale usisahau na yule Yesu alikuwezesha kupata kile umepata. Bwana Yesu asifiwe. You relax and you forget. That is not our spirit. Kimbia na mbio yako ile Bwana amekuwezesha, pokea baraka, lakini usisahau kuna mahali ulitoka. Kuna mhubiri alikufichulia hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe. On Wednesday nilisema lazima upokee the spirit of your leader. Akikwambia kimbia, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia saa hii Mungu anasema tutembee, kuna kile tuko iko mbele yetu, tembea, sikia. This season Mungu amesema we are progressing miraculously. This is the season of progressing miraculously. Si kwa sababu ya masomo yako, sikatai usome. Amen. Lakini masomo isikuwekee limitation. Praise be to God. Wewe kimbia, ukiambiwa kimbia, kimbia kwa imani. Amen. Yesu akikwambia hata katika hiyo utelezi nĩngwĩkĩrĩire banabano, teng'era, tiga kũrora utelezi. The problem we have, church, Ni kuangalianga ile udhaifu tuko nayo. Umetembea, umeona hapa kuna utelezi, unaanza kuangalia utelezi. Don't. Wewe kimbia. Yesu amekwambia kimbia. Yesu amekwambia tembea. Yesu amekwambia nimekubariki. Yesu amekwambia you are righteous. Kimbia na huo utakatifu. Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah. This year our message was uncommon advancement. Hallelujah. Uncommon advancement. Na hii mwaka unaenda kuisha, tumebakia. I was telling God, thank you Father, because we have experienced, hallelujah, uncommon advancement. Sasa anatuambia kimbieni, pokeeni progression ya miraculously. Pokeeni. Bwana Yesu asifiwe. Because Jesus is our move. Jesus is our life. Jesus is our whole being. Nikitembea hivi ni Yesu wangu anatembea. Nikiongea, nikiishi ni yeye anaishi. Na hapo ndipo Paul alifika akasema, I'm no longer me but Christ. Sio mimi naishi, ni yeye. Na yeye hawezi kubali tuaibike. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na tukienda katika Psalms 18. Praise be to God. Psalms 18. Psalms 18 verse 33. Inasema, eka na Kiswahili, tusome na Kiswahili tu. Naenda kumalizia. Amen. Weka na Kiswahili. Miguu yangu unaifanya kuwa ya kurungu na kunisimamisha mahali pa juu. Praise be to God. Yesu, Daudi alielewa ya kwamba miguu yake, he was a king. Bwana Yesu asifiwe. But he acknowledged ya mambo yale yote anafanya sio kwa uweza wake, hata kukimbia kwake. Remember, David was chosen akiwa katika malisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hiyo njia yote alipata changamoto, but he acknowledged ya kwamba miguu yake Mungu ameipatia mbio kama ya kulungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiamini, kama Daudi hakuwa ameokoka, na wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na Yesu. Na Yesu ndiye anasema yeye ndiye maisha yako, yeye ndiye kutembea kwako, yeye ndiye kuishi kwako. Lakini wewe unataka tu kukaa pale ukiwa umesimama, unataka kukaa pale tu ukiegemea nguvu zako. But today Jesus is saying, kama hivyo Daudi alisema, ameweka miguu yako mbio kama ya kurungu. Amen. Kama vile nilianza pale mwanzo, mwimbaji akaimba akasema, wikirite maguru makwa hinya ngateng'era ta thwariga ya mugoma. Pokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kulisha mbuzi, wacha ulishe siongezeke. Amen. Hata kama ni kulisha kuku, lisha siongezeke. Hata kama ni kioski umeweka, wacha hiyo kioski iongezeke. Praise be to God. Hata kama ni kazi umeajiriwa, wacha mshahara uongezeke. Kwa sababu gani? Amefanya miguu yako kuwa kama ya kurungu. Amekusimamisha mahali pa juu. Hata kama unakimbia, yeye mwenyewe amekuweka manukato. Hallelujah. Praise be to God. Kanisa, if you can understand ya kwamba tumepata hii neema ya kupendelewa, tukapewa mtumishi ambaye anaelewa mambo ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kuwa mbali sana.
Wanakuja kulearn from us. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja kwa duka yako kwa sababu umeelewa about grace, about it is Jesus, it is whom who is my strength even in my feet. Wanakuja kukuuliza ni siri gani unafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri gani unafanyanga kwa jamii yako? Kwa sababu bwanako hata ni mlevi, lakini unaonekana tu unarebeka, hauna stress. Unawaambia it is Jesus who is my life, who is my move. I don't depend kwa mambo ambayo siwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua you cannot change that person, only Jesus who can change. Huwezi badilisha mtoto wako kama ni mtoto ambaye ameingia kwa drugs. Just show him the love. Amen. Show him the love of Jesus. That love will make him to change. Praise be to God. But move on. Wacha kusimama pale. Ito ciana ciakwa ziliharibika. Watoto wangu, bwanangu, sasa ukae hapo ulale kwa sababu aliharibika. Mke wangu, oh my God. No, no. Move. Jesus is your move. Tembea. Kimbia. Atakupata mbele. Bwana Yesu asifiwe. There was a girl. Let me say this. There was a girl. Alikuwa anakunywa, anajikojolea, anakuwa mbaya. Mama yake anaamuka usiku wa manane kumfungulia mlango. But one day the story changed. Yule msichana akiingia kwa nyumba, mamake akasaidiwa na one of our pastor. That's why. Able to clap for pastors. Amen. Love your pastor. Anaweza kukuonya, amewekwa na Mungu hapo akuonyeshe njia. You cannot move alone. Praise be to God. Pastor akamweleza, when that girl comes, hata kama amejikojolea, hata kama ananuka pombe, hug her. Yule msichana akakuja siku moja, mamake akamhug. Ai, msichana akashindwa, yani mamu ni nini leo? Hajanitukana, hajanirebuke. Akamhug. Kesho yake akaenda akakuja usiku, akamwambia, mami, I love you so much because Jesus loves you and he died for you. Yule msichana haja. Next day akakuja saa 3 ya usiku. Nasikia alikuwa anakuja usiku wa manane. Mamake hakusimama pale aseme ati sasa mimi nitagojeka hapa na ugonjwa wa sukari kwa sababu mtoto wangu ni anakunywa. Aliendelea tu na upendo wa Yesu, aliendelea tu kumove. Yule msichana akakuja saa 1 one day, akamwambia, mom, what happened? Mami, ulinipenda, ukanionyesha na vile ulikuwa unanitupa mbali. That time msichana akamwambia, mami, I want to get saved. Praise be to God. Today msichana yule ni msichana wa kanisa, a praise and worship, akaendelea. Lakini kama mamake alikaa kwa kale kizima, akae hapo akilia, akae hapo akitukana yule msichana, wangekaa hapo na wakufie hapo. But that woman alielewa, Jesus is my move. Nitatembea, nitaendelea mimi, sitakwama, sitasimama, nitakimbia. Nikiwa na mtoto wangu nimemshika mkono kwa sababu Yesu ameniwezesha. Praise be to God. Na encourage somebody here ambaye pengine unaona hapa mimi sitaweza. Wachana na kukosa kuweza. Tazama Yesu. Mtazamie ndiye kutembea kwako. Mtazamie ndiye progress yako. Mtazamie ndiye progress ya bwanako. Praise be to God. Mtazamie ndiye progress ya kazi yako. Hata ukienda ukose kuuza. Kuna siku niliwaambia niliuza 20 bob. Na si kukosa kuendelea. Even today we are blessed. But that day nilienda na 20 bob nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na my husband was not allowed. Nilibeba mtoto kwa mgongo tukaenda miguu.
But today we can testify of the Lord. Hallelujah. We can get something in the pocket. Praise be to God. Hallelujah. So, as I finish, elewa ya kwamba sio wewe unatembea. Ukitembea utashindwa. Kuna mwenye anakubeba. Kuna mwenye mnakimbia na yeye. Na hata kubali uanguke, hata kubali uingie kwa mtaro. Nimekwambia huyo mtu aliuliza, na kwa nini naona step moja? Yesu akamwambia, wakati niliona mtaro nilikuwekelea kwa mabega nikakufukisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kimbia, nimekwambia kimbia kwa sababu ni mimi nguvu ya miguu yako. Simama na miguu yako kidogo. Nataka utangaze, mimi sitasimama, mimi sitasimama kwa sababu ya mambo ambayo ninaona, kwa sababu ya sauti ambazo ninasikia. Receive the haste. Yesu amekuita mpendwa wangu, kimbia mpendwa wangu, katika Song of Solomon. Praise be to God. Amekuita mpendwa wangu. Song of Solomon 8:14 amesema mpendwa wangu kimbia. Praise be to God. Wacheni tupokee that haste. Wacheni tupokee that haste. Praise be to God. Inua mikono yako tu umwambie Bwana, napokea, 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 nakupokea, napokea move. Nataka kumove. Sitaki kukaa mahali pamoja. Nimekataa kukaa mahali pamoja miaka mingi. Hata kama ni ugonjwa, tangaza useme, Yesu umeniambia nichukue hii ugonjwa kwa sababu uliubeba msalabani. Umeniambia nitembee, umeniambia nikimbie. Hata kama ni mguu unauma, hata kama ni roho inauma, hata kama ni wapi kunauma, Yesu anakuambia don't focus to that. Learn, you are my beloved. Hallelujah. Kimbia mpendwa wangu, kimbia. Nimekupatia nguvu kama ya kurungu, nimekupatia nguvu kama ya paa. Hautachoka. Hata ukikimbia mkiwa na Yesu hautachoka. Utapokea, utapokea ahadi yako, utapokea your possession in the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we exhort you. Even in our families, we receive progressing. We receive the miracle working power of Jesus Christ. Kama ni mahali kumekwama, kama ni watoto wako wamekwama, kama ni business yako imekwama, kama ni project imekwama, Jesus is telling you, I am your life, I am your move, I am your whole being. Stand and walk in the name of Jesus. Father, we thank you for giving us your revelation. You are our move, our life, our whole being. And because of the finished work of the cross, we can possess our possession through your power, not because of our effort, but because of your power, Jesus. You became poor so that you may be rich. You become poor, you became poor so that you may be rich. Ulichapwa mijeledi ili tupone. Yes, Jesus. Ni wewe umepatia miguu yetu nguvu, hata katika utelezi hatuwezi teleza, kwa sababu Yesu wewe ndiye miguu yetu. Yesu wewe ndiye macho yetu. Yesu wewe ndiye mikono yetu. Yesu wewe ndiye maneno yetu. Yesu wewe ndiye everything in our lives. In Jesus' name. Tusaidie tusisahau, hata tukikimbia na tupokee possession zetu, tupokee uponyaji wetu, tusisahau mahali tumetoka, tusisahau Na watumishi wako ambao wanatuonyesha njia. In Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen. Tunaweza kaa chini kidogo, tumpigie Yesu makofi. It's good to make declaration. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Amen.